Na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tumekuja kuzungumza mengi ya kimichezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali, tuko na Dossa Traore. Jana kabla sijaenda kuzungumza na Dossa, World Cup tulikuwa tunashuhudia bonge la fainali, fainali ya kihistoria kubwa sana kwa vijana wengi wa Hispania, lakini pia kwa baadhi ya malegend wa Argentina. Lakini pia moja ya kitu ambacho kime make headline ya kwamba ndo kwa mara ya kwanza mimi toka nijihusishe na masuala ya kimpira nimeona mchezo wa timu baadhi ya timu upinzani ya timu nyingine kutopiga shoot on target wala off target kwa dakika 120, sio dakika 90, 120. Argentina jana bana, watu wametudhihirishia kwamba ni timu ya kawaida, ni ya wachezaji wa kupaniki ambao wanapenda magomvi, sio kucheza mpira. Tumeona watu ambao tunapenda kumshabikia Cristiano Ronaldo, tuendelea kumshabikia Ronaldo, ni mmoja wa wachezaji bora sana duniani kuwahi kutokea. Tumeliona hilo jana bana. Messi alionekana kwenye matukio ya kulalamika tu ya kwamba mpe kadi nyekundu huyu, kaniongelea kaziba mdomo. Ameziba mdomo gani? Anakuambia kama pale icheza faulu. Kuna wakati mwingine watu msitake kubishana bishana. Ronaldo akae sehemu yake na Messi naye akae sehemu yake. Tuwapongeze pia Hispania, amefanya vizuri sana kutuonesha kwamba sio kila timu ambayo inafika finali ni timu bora, bali kuna figisu ambazo zinaendelea ndio inakuwa na ubora wa kama ulivyokuwa nao Argentina. Mimi siamini kama imefika kwa ubora wao wenyewe, japokuwa wamejitahidi, lakini pia kuna baadhi ya mambo yaliendelea hapa. Tuko na Dossa Traore. Tutazungumza mengi sana kimichezo, tetesi zinaendelea, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea pia hapo chini chini tutazungumza kwa ukubwa zaidi. Dossa Traore.
Yes.
Unyama?
Kama kawaida.
Umetulia?
Mungu mwema. Jumatatu leo Iliyotulia.
Iliyo hai.
Wazungu wanasema Blue Monday. Na niseme wazi kupitia 24/7 nimpongeze shabiki wangu mmoja maridhawa kabisa, shabiki wangu mkubwa anaitwa Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu anapatikana United States of America. Mmoja marafiki ambao wanafanya mambo kuwa ni marahisi mno kwenye dunia hii.
Kwako wewe.
Kwa watu wote, kwa sababu ni mwana wa Mungu, ni muungwana, ni mtu msikivu.
Kila mtu si mwana wa Mungu, Dossa.
Nimesema hivi, namzungumzia yeye Bushiri. Mbona una wivu?
Shida kwamba umesema kwamba anafanya mambo yawe rahisi kwa kila mtu. Hapana, sio kwa kila mtu, kwake yeye labda na kwako wewe mwenyewe.
Niambie.
Dossa.
Yes.
Tayari ratiba imetoka na kitu ambacho kinazungumzwa bwana, mwezi wa 10 na mwezi wa 12 maugomvi yanaendelea na mimi unanielewa unavyosema maugomvi yanaendelea, ni Simba na Yanga tena kupima uwezo. Je, usajili umetiki au usajili haujatiki? Matarajio ya kwako wewe kuelekea hizo dabi yapoje? Maana na tunaona usajili unavyopamba moto.
Ratiba imetoka. Ratiba imetoka na jambo kubwa, jambo zuri ni kuwapongeza Shirikisho la Soka Tanzania TFF wakishirikiana vizuri na bodi ya ligi wamekwenda kuiratibu ratiba ambayo kwangu mimi ni rafiki mno kuliko mtu mwingine atakavyofikiria. Wamekwenda kuweka usawa. Ufunguzi wa ligi tunamwona Yanga akiwa Mtwara Lindi huko na Simba tunamwona akiwa Kaitaba Kagera. Yanga vs Namungo, Simba vs Kagera Sugar. Wote hawa ni timu zenye uzoefu mkubwa sana kwenye ligi kuu. Wao ndio wanakwenda kufungua pazia la ligi kuu. Lakini kabla ya ligi kuu kuna mechi tarehe 12, Bushiri.
Hiyo ni ya mtani sasa.
Hiyo ni mechi ya hisani.
Ngao.
Mechi ya ngao. Mechi hii itakwenda kuzikutanisha Yanga na Simba tarehe 12. Leo ni tarehe 20, zimebaki siku ngapi? Siku 30. Siku 32 mechi itachezwa. Taarifa ni nyingi. Taarifa ni nyingi, hususani ni za kiusajili.
Hapo hapo kwenye usajili.
Unataka kusemaje?
Nataka niulize swali kwenye usajili hapo, umekuja mwenyewe.
Sawa.
Nasho mvunja kuni huyu amekuja kuvunja kuni pale Msimbazi. Huyu amecheza na Kagoma huyu. Na tena anaenda kukutana na Kagoma tena pale Simba. Pengine combination ile unaiona ni ya ukubwa kiasi gani? Traore Dossa.
Kelvin Nasho ataki midfield. Kiungo wa nani? Kiungo wa chini.
Mvunja kuni.
Sisi tunasema holding midfield. Kiungo wa chini. Msimu uliopita amecheza mechi 20, amefunga goli 2, ameassist 0. Amecheza dakika 1720. Kelvin Nasho.
Ni usajili bora kwangu, ni usajili ambao binafsi watakwenda kuisaidia Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu Kevin Nasho ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha ana experience ya kutosha, licha ya quality aliyokuwa nayo, lakini bado muda aliotumia kwenye ligi kuu ni dhahiri kwamba anatosheleza kwenda kuichezea Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna namna ya kuwapongeza Simba, moja, kwenda kufanya usajili wa kimkakati; pili, kwenda kufanya usajili ambao utakwenda kuwaongezea nguvu hususan ligi inapokwenda kuanza juzi. Kwangu mimi ni usajili bora, kwangu mimi ni usajili ambao kama Simba watautumia vilivyo na kwenda kuona kabisa Simba anakwenda kunufaika na Kevin Nasho anakwenda kunufaika kwenye Simba Sports Club.
Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu vya kati wakienda vilabu vikubwa, na tulizungumza mimi na wewe. Kuna baadhi ya wachezaji wameachwa hapo akina Chasambi. Walitoka kama akina Nasho na kuelekea Mnyamani Simba Sport Club. Leo imekuja kuacha kwa tatizo la kutokuwa na kiwango bora. Tatizo hili lipo la kwa wachezaji wengi sana hususan wazao ambao wanatoka kwenye vilabu vya kati. Pengine kwa Nasho, tahadhari ipi aichukue na vitu gani avifanye ili aweze kuwa bora, a maintain status yake?
Kevin Nasho amecheza muda mrefu sana. Na Kevin Nasho ameshacheza kwenye atmosphere yoyote kwenye ligi yetu. Ameshacheza kwenye mechi ngumu, ameshacheza kwenye mechi nyepesi, ameshacheza mechi zenye pressure na ameshacheza mechi ambazo hazina pressure. Kwa hiyo kwangu mimi Kevin Nasho ni mchezaji komavu kwenye ligi. Siamini kutoka kwake Pamba kutakwenda kumharibia ndani ya Simba Sports Club. Siamini. Bushiri, Kelvin Nasho, hold midfield, kiungo wa ulinzi. Kevin Nasho kashacheza na wachezaji wakubwa kwenye ligi yetu. Kevin Nasho ananikumbusha kipindi yuko Singida Black Stars. Chini kuna Yusuf Kagoma, juu yake kuna yeye, alafu juu yake tena kuna binadamu mmoja anaitwa Azizi Andambwile.
Mwamba huyo.
Yanga ina Khalid Aucho, Yanga ina Stephane Aziz Ki, Yanga ina Faisal Salum Feitoto.
Ya hatari hiyo. Yanga ya mauaji.
Kiliwaka moto. Huku kuna Azizi Andambwile, huku kuna Aziz Ki, huku kuna Faisal, alafu huku kuna Kelvin Nasho.
Mvunja kuni. Hebu mpe bamuta hata mvunja kuni kidogo.
Watu wa mpira ukiwatajia Kevin Nasho damu zinasisimka. Na uzuri Kelvin Nasho, ubora wake umesababisha vilabu vyote vikubwa nchi hii vimemhitaji.
Vilabu vikubwa Simba
vyote.
Hata Young Africans walipeleka
vyote. Klabu ya kwanza kumhitaji Kevin Nasho ni Young Africans. Na hakumhitaji kwa bahati mbaya, wamhitaji kwa sababu ya ubora wake. Na alionyesha amecheza misimu 8 kwenye ligi kuu. Maana yake sio mchezaji mdogo. Maana yake ni mchezaji ambaye unakwenda kumsajili si kwa kusubiri uzoefu, si kwa kusubiri azoee, si kwa subiri asubiri mtu fulani atoke aingie yeye, no. Unamsajili Kelvin Nasho, maana yake unakwenda kutatua tatizo ambalo kwenye timu yako msimu fulani umekosekana, na huyo ndo Kelvin Nasho. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inayohitajika kusema, Kevin Nasho sio kinda. Kevin Nasho ni mchezaji ambaye amesha complete kila kitu. Kevin Nasho anahitaji muda wa kucheza ndani ya Simba kwenda kuonyesha kwamba mimi ni mchezaji mkubwa na mimi ni mchezaji senior team wa national team.
Na unaamini atabato?
Nani wa kumzuia? Kwa sababu mimi ukiniuliza kati ya Yusuf Kagoma na Kevin Nasho, mimi ukiniuliza kati ya Alassane Kante na Kevin Nasho, mimi nitaondoka na Kevin Nasho.
Kitu gani ambacho kinakufanya umchague Kevin Nasho dhidi ya hao miamba wawili ambao umewataja?
Ubora na uzoefu aliokuwa nao muda mrefu. Kashacheza mechi kubwa za misukosuko.
Lakini hao wameienda ile pressure ya Simba na Yanga, nikimaanisha mashabiki wengi kwenye dabi nyingi. Kagoma amecheza dabi, anaijua pressure ya mashabiki inakuwa kubwa. Nasho pengine atakuja kumzuia au kumuondoa confidence kutokana na pressure. Tarehe 12 tu hapa anakutana.
Sisemi kumzuia, sisemi kumuondoa, mimi nazungumza mimi ukiniwekea kati Alassane Kante, Yusuf Kagoma, mimi naondoka na Kelvin Nasho. Si kwa sababu ya usajili mpya Bushiri, ni kwa sababu ya kitu alichoniofa misimu 8 mfululizo.
Na kanipa hivyo vitu wakati kwa kwenye timu ndogo.
Akija kubwa itakuwaje?
Sasa hapo ndio swali langu. Ndio maana nikasema hivi, issue ya Nasho sio issue ya ubora, issue ya Nasho ni issue ya muda. Na ni muda gani? Sio kumsubiri kwamba ngoja azoee mazingira, no. Ni muda kumwambia Steve Barker mpe nafasi huyu afu akaonyesha ubora wake.
Na Steve Barker anajulikana.
Steve Barker aamue mwenyewe. Alale usingizi aote leo naondoka na Nasho, alale usingizi leo naondoka na Kagoma. Lakini wote watampa faida ile ile ambayo wanahitaji Simba Sports Club.
Kwa namna gani Tanzania au inakuwa kuona wachezaji wazao wanaenda kubata kwenye nafasi moja Dosa?
Ni kulipongeza shirikisho. Lakini pia na wawekezaji wamefanya kazi kubwa sana. Viongozi wa vilabu wamepambana kuhakikisha vilabu hivi vinakuwa bora. Na ndio maana leo ni rahisi sana kuona Kelvin Nasho anakwenda kubatwa na Yusuf Kagoma. Licha ya Yusuf Kagoma kupata miaka miwili ndani ya Simba Sports Club. Kaangalie. Wachezaji wengi tunaona wakizawa wanakwenda kwenye timu nyingine wanaenda kuofa. Bushiri, niko hapa niombe tu Mungu niwepo. Lakini Kevin Nasho anakwenda kuwa muhimili ndani ya Simba Sports Club.
Muhimili tena.
Ndani ya Simba Sports Club.
Lakini pia huku Simba wakishangilia na kumtambulisha Kelvin Nasho, Young Africans wamemshusha Chuga. Kijana huyu kutoka pale Chuga. Hamna dogo Young Africans. Kitu gani ambacho mnaenda kuboresha zaidi na ujio wa Chuga pale? Ataenda kusugua bench Dosa, maana Yanga kuna numbers pia. Au unaona akipindua meza na kuonyesha kiwango chake kile kile?
Kwanza niwapongeze viongozi. Unajua moja ya scout ambao wanafanya vizuri sana kwenye wachezaji wa kizawa kati ya vilabu vyote, mimi nitaondoka na Yanga. Yanga wamefanya scouting kwa wachezaji wengi sana wa kizawa. Scouting nyingine wameenda kuifanya kwa Salim Abushiri. Ni mwanangu. Salim Abushiri ni mwanangu. Ana uchuga alafu ana utanga.
Kwa kuna utanga uchugalization hapo, utanga uchugalization.
Na Salim Abushiri babake mdogo anaitwa Ramazani Mkenya, nimegonga naye ngozi mtaani.
Wewe hapo.
Yes. Na Salim Abushiri ana babake mdogo anaitwa Bushiri. Tanga nimegonga naye ngozi. Sio mchezo. Kwa hiyo yule ni kijana wangu, ni mwanangu, na mnaamini inshallah akifika Tanga nitamkaribisha nyumbani. Babake yuko Dubai, yuko nakula maisha.
Babake Dubai.
Lakini changamoto ya Bushiri ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa mno, lakini amekwenda kwenye timu ya mabingwa.
Kijana mdogo na kipaji kikubwa mno, lakini amekwenda kwenye timu ya mabingwa. Unamaanisha nini?
Sifa ya timu ya mabingwa sio timu ya kusubiri mchezaji. Yaani hakuna hata mtu mmoja ambaye atakayekataa ubora na kipaji alichokuwa nacho Chuga. Lakini tuwaulize Yanga, mnamhitaji Chuga kwa ajili ya kumkuza au mnahitaji Chuga kwa ajili ya kumtumia kwenye mashindano? Ndani ya Yanga Bushiri wameshapita wachezaji wengi wenye vipaji. Kashapita Bahanuzi, kashapita Dennis Nkane, kashapita Faridi Musa, kashapita Yohana Mkomola, si ndio?
Yohana usimsahau mkono.
Wameshapita wengi, kina Shehan Rashid juzi tulikuwa nao, Ramazani Kabwili, watoto wote wale wamesajiliwa pale ni wadogo na wenye vipaji vizuri, si ndio?
Na Kabwili.
Lakini hatuwaoni.
Shida inakuwa wapi? Shida ni kwa Young Africans au shida ni kwa wachezaji wenyewe Dosa? Wameganda.
Sija kusikia Bushiri.
Shida ya kufeli kwa hao wachezaji wazawa ambao wanaenda pale Young Africans, wana vipaji vikubwa lakini baadaye wanafeli kabisa, wanapotea kwenye rada ya soka. Shida ni kwa klabu ya Young Africans au kwa wachezaji wenyewe?
Shida kote kote. Yanga wana shida na inawezekana pia mchezaji akawa ana shida.
Shida ya Young Africans ni ipi na shida ya mchezaji ni ipi?
Kumpa nafasi mchezaji. Kwa sababu Bushiri anakwenda kucheza eneo ambalo Faridi Musa yupo. Bushiri anaenda kucheza eneo ambalo Dennis Nkane kaondoka.
Bushiri anaenda kucheza eneo ambalo kina Emmanuel Martin walipita wakashindwa, kina Pius Buswita, hao wote walikuwa ni talented, hatuwaoni sasa hivi uwanjani. Inawezekana changamoto ziko kwa Yanga, inawezekana changamoto ziko kwa nani? Kwa wachezaji. Ndio maana mimi nikakuuliza Bushiri, Yanga wamemchukua Chuga kwa ajili ya kuja kumtunza au kwa ajili ya kuja kumtumia?
Kumtumia endapo ataonyesha kiwango.
Na kama kumtumia, Faridi Musa yuko wapi? Anaonekana. Dennis Nkane yuko wapi? Shehani yuko wapi? Emmanuel Martin alipita pale, yuko wapi? Na kutajia watu hao. Saidi Banuzi alipita pale. Mimi kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, Dosa wewe huje kumuona Lunyamila. Huyu Chuga mfano wake ni Lunyamila. Nikamwambia sawa. Kwa namna ninavyomtizama Chuga ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno, lakini changamoto, je, atacheza?
Shida ni kucheza, sio kipaji Dosa.
Shida ni nafasi. Mmesajili kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa. Kijana kawaheshimu, alitaka kwenda Ubelgiji, akaona chaguo sahihi ni kwa wananchi, si ndio? Mpeni muda. Watanzania wanataka kumuona Chuga kwenye national team, na njia yake sahihi ya kwenda national team ni Yanga, si ndio? Apewe muda. Lakini swali langu, wamepita wachezaji wengi kwenye nafasi zile, hawakudumu. Bushiri, Yanga inataka kucheza na nani? Na Simba. Yanga inahitaji kwenda kufuzu hatua zinazofuata. Hawawezi wakamtumia nani Bushiri Chuga.
Hawezi kumtumia Chuga?
Hawawezi.
Lakini kiwango chake ni bora Dosa. Ukiangalia amefanya vizuri. Kwa nini na haumuamini na umpe 100% kwamba anaweza kubatwa na baadhi ya wachezaji wa kigeni, lakini pia hata wa ndani ambao wanacheza kwenye nafasi yake na akafanikiwa kucheza hadi klabu bingwa?
Wakati tunamchukua Faridi Musa, alipita kwenye kituo kama sio cha La Masia basi cha pale Madrid. Au kwa lugha nyepesi, wakati tunamchukua Faridi Musa amepita katika nchi ya Kispain, tukaamini kwamba huyu ndo atakuja kuwa mkombozi wetu kwenye timu. Leo yupo. Wewe msimu uliopita ulimuona Faridi?
Nilimuona benchi.
Maana yake inawezekana. Yanga hawaamini vijana, lakini Yanga wanawapenda vijana.
Hawaamini vijana lakini wanawapenda vijana.
Yes.
Lakini hauoni kama wanaharibu baadhi ya ndoto za vijana? Dosa, kila kijana ambaye anafanya vizuri anatamani aende Young Africans au Simba kwenda kuonesha kipaji chake. Sasa kama vilabu vinafanya hivi, kwa namna gani wanachagiza kupoteza vipaji vingi sana au rasilimali ya taifa?
Njia pekee ni kuwakumbusha viongozi, ni kuwakumbusha technical staff kwamba hizi ni rasilimali za nchi. Msimu ujao kama tukimtumia vizuri Chuga tutakuwa naye kwenye Afconi. Msimu ujao kama tukimtumia vizuri Chuga atatuwakilisha kama nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga wamefanya usajili mzuri sana, hakuna mtu yeyote anaokataa. Lakini swali, je, watampa nafasi?
Weka nukta hapo, watampa nafasi, tazungumza siku nyingine Dosa. Saa 7 kamili mnyama Simba anakuja kuleta balaa lingine kwenye mitandao. Yaani anamshusha mchezaji mwingine kwenye mtandao. Kama unavyojua, kama umeona tangazo lao sasa hivi la kuleta wachezaji limekuwa na ubunifu mkubwa sana. Saa 7 kamili kila mtu anatakiwa aingie kwenye Simba app au wengine ambao wao kwenye simu zao wanaangalia na kuwasha bando kuangalia Simba anashusha mnyama gani. Pengine hii attention ambayo anaiweka Simba ni kama vitisho vile Dosa.
Hiyo ni mipango yao. Hiyo ni project yao, siwezi nikawaingilia. Lakini swala kubwa ni watuletee mchezaji. Swala kubwa walete mchezaji ambaye atalingana na ukubwa wao kama Simba. Sababu Simba ni kubwa. Wakitumia dirisha hili siasa, watavuna walichokivuna ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tusubiri watamtambulisha nani, tusubiri watamtangaza nani. Ila mimi naamini kama wamefanya scout iliyokuwa nzuri, Basi wana Simba watarejea mchezaji bora atatambulishwa saa 7 mchana. Lakini kama wataleta siasa, kauli ya tajiri haitoepukika kwamba Yanga bingwa msimu unaofuata.
Wakileta siasa.
Wakileta siasa, Yanga atakuwa bingwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hili ili tulizungumze kwa upana zaidi, tusubiri mchezaji atakapofanyaje, atakapokuwa ametangazwa, baada hapo tutakuja kumzungumzia.
Kuna anayotajwa aidha Chobwedo au Msimu. Anaweza akatangazwa majira saa 7 hapo. Dossa. Vyuma hivyo.
Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo, winga kutoka Coastal Union pia amesajiliwa na Simba miaka mitatu.
Mitatu.
Yes. Lakini zipo taarifa pia zinasema kwamba Ramadhani naye pia amesajiliwa na Simba Sports Club.
Mwingine?
Zipo taarifa pia zinasema kwamba Nathalan pia amesajiliwa ndani ya Simba Sports Club.
Chilambo
Kwa hiyo kwenye hawa yoyote anaweza akatajwa. Lakini usajili ambao unasubiriwa kwa kiasi kikubwa ni usajili wa winga kutoka Coastal Union. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa kama alivyokuwa nacho Chuga, na hili pia Simba tutakuja kuwaambia wachezaji hawa tunawategemea kwenye mashindano ya AFCON msimu unaokuja, wawalinde.
Una mashaka na Steve Barker kuhusiana na vijana ambao wanatoka sehemu mbalimbali au wengine wanatoka timu B?
Steve Barker ametuonyesha msimu uliopita. Inawezekana alikuwa ni kocha pekee ama miongoni mwa kocha ambao aliwaamini vijana, kwa sababu hata Nickson Kibabage wakati anakwenda Simba hakuna mtu aliyetarajia kwamba Nixon anaweza akapata nafasi. Lakini pia tumeona msimu uliopita Steve Barker alikwenda kumwamini Yaya Mbegu, si ndio? Alikwenda kumwamini yule Venatus, si ndio? Kwa vijana wengi wamekwenda kuwaamini. Kwa hiyo mimi sina mashaka na Steve Barker. Ni kocha ambaye anaandaa timu, lakini pia mpango wake kazi ni kuwaamini vijana. Ila ni lazima pia tuwakumbushe vijana hawa wanaowasajili si kwa maslahi tu ya Simba. Lazima wajue pia national team tunawategemea. Waje watuvushe kwenye hatua ambazo kama taifa tulikwama kwenye mashindano ya AFCON.
Shukrani sana.
Asante sana.
Dossa dos Santos ambaye tumezungumza mengi kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia tumezungumza mengi kutokana na hayo yanayoendelea. Ametutajia listi ambao ya wachezaji ambao yeye amethibitisha kwa kusikia tetesi zake na vyanzo vyake anavyoviamini kwamba hao tayari wameshakula mkataba na mnyama Simba. Kwa hiyo tunasubiria majira saa 7 yupi atatambulishwa na yupi itakuwa kama tetesi, tutamfuata Dossa kwamba yeye ni muongo. Mimi ni Shabani Bushiri, kameramani hapo ni Mawala Bakali.